Unawezaje kumpata mke sahihi au mume sahihi? Ili uweze kumpata mke sahihi au mume sahihi ni kuhakikisha wewe unakuwa sahihi. Kumbuka, the bird with same feather fly together. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Huwezi kumpata mke sahihi au mume sahihi kama wewe sio sahihi. Kwa miongoni mwa mambo ambayo unapaswa kuyachunguza ili uweze kumpata mume sahihi au mke sahihi ni kuhakikisha unajiuliza kwanza, wewe ni sahihi? Jambo la pili, jichunguze ndani yako kitabia, kiuwezo, jichunguze ndani yako. Jambo la tatu, focus zaidi kujiangalia wewe na sio kumwangalia mwenzi wako. Focus zaidi kujiangalia wewe, kwa maana kuhakikisha unajiboresha zaidi kitabia. Kama ulikuwa tabia mbovu, basi jiboreshe, uwe na tabia nzuri, uwe na tabia njema. Kwa hiyo focus zaidi kitabia. Nne, jiandae kitabia. Jiandae kitabia, kwa maana hakikisha upo vizuri kitabia, uwe mfano wa kuigwa na jamii. Tano, ambatana na watu sahihi. Ambatana na watu sahihi. Kumbuka wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Kwa hiyo kama utaambatana na watu sahihi, basi utaweza kumpata aliye sahihi, watu ambao wataweza kushauri, watu ambao utaweza kujifunza mema kutoka kwao. Kwa hiyo ili uweze kumpata mke sahihi au mume sahihi ni kuhakikisha unaambatana na watu sahihi. Sita, uwe tayari kujifunza na kubadilika. Kama ulikuwa na tabia mbovu, basi uwe tayari kujifunza na kubadilika kwa wale watu ambao umeambatana nao. Iga mazuri kutoka kwao. Mbinu hizo zitakusaidia kuhakikisha unampata mke sahihi, kuhakikisha unampata mume sahihi. Kwa hiyo kabla hujaanza kukesha kwa kufanya maombi ili uweze kumpata mke sahihi au mume sahihi, ni kuhakikisha unajiuliza kwanza, wewe ni sahihi? Usikubali kupoteza muda wako bure kabla wewe mwenyewe hujajichunguza na kujigundua kwamba wewe ni sahihi. Pili, jichunguze ndani yako. Tatu, focus zaidi kujiangalia wewe na sio kumwangalia mwenzako, kwa maana kuhakikisha unajiboresha zaidi kitabia. Nne, hakikisha unaambatana watu sahihi. Tano, jiandae kitabia. Sita, hakikisha unakuwa tayari kujifunza na kubadilika. Uwe tayari kujifunza na kubadilika, kuiga mazuri kutoka watu ambao unaambatana nao. Na siku zote, ili wewe niweze kufahamu tabia zako, lazima nijue unaambatana naye, lazima nijue rafiki yako. Show me your friend, I will tell you who you are. Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia wewe ni nani. Kwa ili niweze kufahamu wewe, lazima nijue wewe unaambatana na nani. Mbinu hizo zitakusaidia kuweza kumpata mke sahihi, zitakusaidia kuweza kumpata mume sahihi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.